Rashid Abdalla, katika vitabu vya historia ya siasa taifa hili, Rais William Ruto anamaliza miaka miwili afisini tangia kutua mikoba ya uongozi wa taifa hili kutoka kwa mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, ametendea haki ahadi alizotoa kwa Wakenya hasa kipindi cha kampeni? Tunaweka wazi kwa kuwahusisha wananchi wa gatuzi hili. Tuanze kwa majina. Rais William Ruto miaka miwili afisini, je, ametendea haki ahadi zake alizotoa kipindi cha kampeni?
Hata nimeshangaa amemaliza miaka 2. Unajua, nimeona kama amekaa miaka mingi sana. Kulingana na mimi, sioni kama kuna kitu ametimiza. Mimi kama mwalimu ningempea D minus, sababu mimi sioni kama mama mboga, sijui mama mboga ni mgani. Maisha imekuwa ngumu. Watu wa bodaboda maisha yao imekuwa ngumu, pikipiki pesa bei ya pikipiki imeenda juu. Maisha yenyewe, maisha. Yaani mtu ni watu wachache sana wanaweza afford a meal. Yaani mara moja hata kwa siku.
Unapowakilisha sekta ya wafanyabiashara, wewe binafsi unampa alama ipi Rais William Ruto katika utendakazi wake wa miaka miwili?
For the last one year biashara zimeenda chini. Hata saizi uniambie mwana bodaboda ni yupi saizi ana afford kununua pikipiki mpya? Nikiangalia hapa kwa hii stage naona hawa jamaa tangu asubuhi wamekaa hapo. Ukiangalia biashara zetu saizi hakuna kitu tunafanya. Angalia disbursement of funds kutoka kwa national government kwenda kwa county governments. Unaona tu ni machozi tu. Wafanyikazi wa county governments hawalipwi. So mimi nikiambiwa ni mgrade nampatia hii. Hata sijui wengine wanasema D minus, yangu ni hii.
Amekosea wapi?
Kwanza walikuwa na manifesto ni kama walitupa nje ya dirisha. Kwa sababu ya ile manifesto walikuwa nayo, kama waliingiza watu wa Azimio ndani ya serikali yao, ni kusema walishindwa.
Miaka miwili Rais William Ruto, unazungumziaje?
William Ruto kwa hii miaka 2 amekuwa katika uongozi, alijaribu kiasi hasa kuleta kina mama katika kuwa mabaraza, kwa baraza mawaziri, na pia tunashukuru kwa sababu hata usalama hapa kaunti yetu imetulia kupitia uongozi wa gavana wetu Lati. Tunasema ni asanti pia, na tunashukuru William Ruto kwa sababu ya kuleta security team hapa, leta mambo ya manyumba affordable housing hapa ambayo sasa imesimama. Vijana ndio wanapata kazi. Mimi nakaa karibu na vijana, vijana wanapata kazi, lakini sasa imesimama.
Miaka iliyosalia, una imani kwamba Rais William Ruto atatekeleza manifesto yake kikamilifu alivyoahidi wa Kenya kipindi cha kampeni?
Haya sasa ndio tunangoja kutaka kujua, na tunamwombea Mungu kwa sababu kuongoza nchi si kitu rahisi.
Ningeomba kama Rais Ruto anataka hii nchi iendelee vizuri kama vile umeuliza, kulikuwa na zile demands za Gen Z ambapo anapaswa kuwa na mawaziri wachache, asituongeze mawaziri wengi, tuwe na bloated cabinet. Okay? Amalize kitu ingine ya muhimu zaidi, corruption. Na awachane na hii safari ya kila wakati. Hii ni nchi ambayo haina pesa, na awache uongo ya mwisho, awache uongo.
Rashid Abdalla, kila Mwambagoma hapa anaelekeza makombora yake kwa Rais William Ruto kutilia shaka, kutilia dosari utendakazi wake wa miaka miwili. Lakini ifahamike kwamba utawala wake Rais William Ruto wa miaka miwili umekumbwa na misukosuko, maandamano, vijana wa Gen Z wakiibuka kufanikisha maandamano hadi kuingia bungeni, maandamano ambayo yaliteka nyara taifa hili na kumlazimu Rais William Ruto kulituma baraza lake lote nyumbani na kubuni baraza jipya. Japo wanasema hawana imani kama kweli atakuwa anatekeleza ahadi alizoahidi kipindi cha kampeni, basi ni hali ya ngoja ngoja sawia na chapa. Niruhusu itie kikomo.
Naam, nimekuruhusu tie kikomo baada ya kutupa nafasi tukasikia maoni mseto kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa miaka hii miwili. Kuna kitu kimoja ambacho watu wanapenda kinaonekana katika vitabu vya uongozi kwamba mwananchi amalizi kazi yake siku ya kupiga kura. Mwananchi kazi yake inaendelea katika tamu ile ya uongozi ili kushinikiza na kuhakikisha kwamba serikali inawajibika katika utendakazi wake na ahadi ilizopeana. Mtindo mpya uliokuja wakati wa kampeni hizi zilizopita ukapendwa na baadhi kwamba tunafurahia kwamba hata wananchi kutoka vitengo tofauti wanaingia mikataba ya maelewano na makubaliano na wagombeaji. Ikawa ni kama hakikisho la kwamba hawataachwa mataani na yaliyoafikiwa ndio atakaweza kutekelezwa. Wewe kama wakili, baada ya kusikia ulichokisikia Machakos, Samburu na hapa studioni, Una lipi la kuzungumza kuhakikisha kwamba hii nyimbo inayoimbwa ambayo hairidhishi kesho itabadilika uwe wimbo wa kuridhisha?
Naam, asante sana Rashid. Kwanza niweze kusema inaonekana kama kwamba mambo imechemka. Kisa na maana, yale matarajio yenye serikali ya Kenya Kwanza iliwapa watu inaonekana hawajawaridhisha. Na watu wenyewe waliweza kuiunga hii serikali ya Kenya Kwanza mkono zaidi. Na kitu ambacho tunaweza sema, wakati wa kampeni Kenya Kwanza mambo ya mawasiliano waliyapata 100 kwa 100. Manake kwa kila sekta na wananchi wote ambao umewasikiza mpaka Samburu, Machakos, sekta ya bodaboda, ya mama mboga, ya ujenzi, ukulima, kila mtu anajua tulichoahidiwa sisi ni fulani, na wanaweza kuya-identify. Tuliahidiwa hii kwa muda huu na hatujapata. Hivyo kwamba mawasiliano wakati wa kampeni waliyapata 100 kwa 100. Tangu huo wakati wananchi wamekuwa waadilifu zaidi, wamekuwa keen na wamekuwa wakiangalia, manake waliyaelewa. Sasa kwa miaka 2 ama miaka 2 wajaweza kutekeleza. Inaonekana kwamba serikali haijaweza kuyatekeleza. Lakini ni vyema tukumbuke kwa serikali tukiwasikiza hivi karibuni, kuanzia rais na mawaziri wake wamekuwa wakikiri ya kwamba mawasiliano yao kwa wananchi imepungua. Ikianziwa na jana, waziri wa uchukuzi akiwa airport alisema inaonekana kwamba watu hawajaielewa, maserikali tumekosea, hatujaweza kuwaelezea kuhusu deal ya ndani. Mheshimiwa Rais wakati Gen Z na Wakenya walitokea kwa barabara alisema mambo ya finance bill hatukuweza kuwaelezea vizuri. Mawasiliano sahihi, ningewapa labda moja ama mbili. Mambo yote.
Na unachokizungumza kinasadikika, maanake Alhamisi iliyopita tukiwa hapa na Waziri Wycliffe Oparanya alisema pia kuna haja ya kwamba kuwe na hamasisho tena na elimu kuhusiana na mpango wa Hustler Fund, kwamba lazima tutembee nchi nzima.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mtazamo wake amekaa kwa muda na akagundua kwamba watu hawana ufahamu wa hii hazina.
Naam. Na shida inatokea hapa Rashid. Kwa hii serikali wanasiasa ndio wanaongea zaidi. Hiyo ndio shida. Nao wanasiasa kwa mtindo wao ni waongo. Na ni kweli ni waongo. Na technocrats ama wale watu wako na ujuzi katika sekta mbalimbali hawajasikizwa ama hawajapewa nafasi ya kuongea.
Na nitakuuliza swali moja kabla tusonge mbele. Ni serikali haijawajibika kwa miaka miwili ama tumetarajia mengi kwa miaka miwili lakini serikali haikujua itaenda kukutana na kitu gani ikiwa uongozini? Sababu hapa kuna vitu viwili. Labda pengine ahadi zao zilikuwa za chap chap, lakini walisahau kwamba ukiingia katika nyumba mambo yanakuwa tofauti. Je, ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutapata mengi mazuri kwa haraka, ama labda serikali bado inajitahidi lakini sisi matarajio yetu yalikuwa ya mapema mno?
Haya mambo ninaweza kulijibu hilo swali kwa kusema kiongozi mwema ni anaye wakati anazungumzia watu ama anaahidi watu, moyoni mwake anajua ahadi ninayotoa nitaweza kuwajibika. Hivyo kwamba ahadi na uwajibikaji lazima ziende pamoja.
Naam.
Ukiahidi uje kwa sababu wananchi watasikiza hiyo ahadi. Je, utaweza kuwajibika?
Na amekuja na swali zuri hilo ambalo nitalileta kwenu kwa sababu amefungua ukurasa mwingine. Je, inafika mahali wa kujilaumu ni sisi? Hatuwezi kutofautisha maneno ya kutushawishi na mazungumzo ya sera.
Rashid,
Sababu na imani kama mwenyekiti, laiti mtu angekuwa amekunakili kwa ulichomwambia unaishi naye kama mke wako na unachofanya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini wakati lazima umpambie dunia kwamba wewe ndio kama nani, wewe ndio kama nani, wewe ndio kama nani, ili mradi ili awe katika imani yako. Je, imefika wakati wananchi tujiite mkutano sisi wenyewe tuweze kutofautisha maneno ya kama ushawishi ya kuvutia katika ngome ya kisiasa na uhalisia wa sera mtu atakaopata baada ya uchaguzi? Na nyote kama nalalamika, namaanisha kwamba yaliyozungumzwa yalikuwa ni
Rashid, samaki akiruka kutoka baharini nje kabisa kwa nchi kavu na aje akwambie nimetoka kule kwa sababu nitaka kuwaripotia kwamba mamba ni mgonjwa, itabidi niamini samaki kwa sababu mimi siishi kwenye maji. Sasa wakati ambapo tulikuwa katika mambo ya siasa, huyu rais tuko naye William Ruto ni rais ambaye wakati huo alikuwa naibu wa rais, ako katika serikali.
naam.
Na naomba kabisa niweze sasa kuamini yule waziri wa usalama wa ndani wakati ule, manake rais alikuwa anajitokeza anasema katika sekta ya bodaboda nitaweka bilioni 10. Mimi nitakosa kumwamini namna gani na yuko kwa serikali? Ninaona kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye amekataa kutupa hizi hela. Sasa huyu akiingia atatupa. Sasa sisi tukasema wacha tuchangamkie huyu, ndio hata hizi vyama vyetu vya ushirika SACCOS ziweze kupata pesa tuweze kujinunulia pikipiki kuliko kuweza kununua kwa wale ambao walikuwa wanatupatia kwa bei ya juu zaidi. Sasa hii tunapozungumza Rashid, pikipiki sasa hii ambayo tulikuwa tunanunua na shilingi 120 hapo, 25, 30 hapo. Sasa hizi pikipiki zimeshoot mpaka tunanunua pikipiki ambayo ni bei rahisi kwa sasa hii tunanunua shilingi 180, 90.
180,000.
Yaani 200,000 unarudishiwa change tu kidogo. Na hiyo ndio our tool of trade, hiyo ndio mashini yetu sisi tunategemea kuweza kuingiza pesa mfukoni. Alafu kuna foreigners ambao wamekuja hapa, na tusemi ni vibaya watu kuja kuinvest kwa nchi yetu, lakini watu wamekuja hapa wamepatiwa nafasi ya kufanya kazi ndogo sana ambayo ilikuwa kazi ya mwananchi wa kawaida, yule ambaye hawezi akatoka hapa kwenda nchi nyingine. Kazi hiyo kidogo ambaye work permit inapewa mpaka watu ambao wanakuja. Mimi nilishangaa siku moja pale Kamkunji kuona Mchina pia anakoroga kahawa pale, anaanza kuuzia watu kahawa. Hii kahawa unaona inazungushwa watu hapa. Kazi ambayo inafaa kupatiwa watu hapa. Na unakuta hii pikipiki ambaye mimi naongea pande ya bodaboda, ambaye mimi naitegemea as a tool of trade, umekubalia watu wengine wamekuja hapa, wameinvest kwa hiyo biashara, wakaleta applications zingine ambazo wewe ukitaka pikipiki unaitisha hapa, alafu kutoka hapa nje mali nilikuwa nalipisha shilingi 100, sasa huyu amekuja akashoot kabisa chini kabisa ikarudi shilingi 50. Hii shilingi 50 kuna wear and tear hapo ndani, kuna mafuta hapo ndani na mambo kama yale. Ndio unaona jamaa mmoja kutoka Samburu amesema watu wa bodaboda wako pale kuanzia asubuhi, haoni wakibeba, wako tu pale. Hawabebi kwa sababu pengine kulingana na bei ya mafuta ambayo iko juu na ile bei ya pikipiki nimenunua pia bado ikiwa juu, itabidi mimi pia niongeze bei kidogo ndio niweze kurudisha zile pesa ambazo nimespend kwa upande ya kuhakikisha biashara yangu inafanya nini, inasonga mbele. Kwa hivyo mimi ninahisi ya kwamba kuna a lot of disconnect kabisa kutokana na wale ambao wako katika viti vya uongozi, na mimi nadhani ingesaidia sana rais na wale watu ambao wanafanya uongozi pamoja naye kuja kwa umati na kusema tunaomba msamaha. Kuomba tu msamaha, kwa sababu mtu kuomba msamaha haimaanishi wewe uko weak. Inamaanisha kwamba pengine yale uliahidi yalikuwa mingi, ukapatia wananchi expectation kubwa.
Kuna kitu ambacho kilijitokeza, labda pengine nitakitumia kwako na pia kichangiwe na Fatma kabla ya kuendelea. Lile ambalo rais alifanya ambalo lilichangiwa na sauti za Wakenya, ikamlazimu kubadilisha baraza lake la mawaziri, ni njia mojawapo ya kusema kwamba utendakazi ule haukuridhisha, ndiposa akaleta mageuzi yale kwa nguvu za Mkenya. Je, kwa kile alichokifanya alikiri kwamba kweli kuna tatizo, amerekebisha. Hivi sasa mnapokaa hapa, mna imani na kuona tofauti tunapokuwa tunasonga? Fatma,
Kiukweli hatuna imani kwa sababu as much as alibadilisha, alireshuffle, hakutuletea watu. Si tulikuwa tunataka watu waletwe upya, watu wageni, watu experts wa hizo ministries. Yeye alienda akabadilisha huyo, akampeleka pale pale, akampeleka pale. So ni wale wale wako pale. Kipande ya imani bado iko chini.
sasa kama wewe ukiwakilisha Mambogo unamwambiaje rais? Kwa sababu kwa wengi wana imani kwamba alichokifanya katika baraza la mawaziri ni jambo la muda tu, tunasubiri, lakini matarajio ya mabadiliko kuonekana. Ikiwa unapokaa hapa haukuridhika na waliokuwepo, huridhiki na waliopo, unataka rais na serikali yake ifanye?
Rais itabidi arudi kwa ground, asikize Wakenya. Sisi ndio tuko hapa chini, sisi ndio tunajua ukweli ya mambo. Yeye ile report anapewa pale, pengine ameweka watu wamfanyie kazi, unakuta information haifiki vile inafaa, unakuta ametoa pesa haifiki wale watu inafaa kuwafikia. So itabidi yeye arudi kwa watu wake, warudi kwa ground, watake kujua hii shida iko wapi, asikize Wakenya. Wakenya ndio sisi ndio tumemweka hapo, na sisi kama haturidhiki na hatujaridhika na bado haturidhiki na zile vitu anafanya, ni kumaanisha bado he is not doing the right thing.
No.
He should come and face the reality. Vitu ni mbaya hapa chini, vitu ni mbaya hapa kwa ground. Watu wanaumia, watu wana commit suicide juu ya shida na njaa, especially hawa mama mboga. Unakuta mama mboga wengi ni single mothers. Huyu ni mama ana watoto wengi, labda ana watoto 5, watoto wote wanafaa kwenda shule. Umeenda umeongeza feeding program, umeenda umeleta sijui nini, secondary akienda anaitishwa hii, na ile ile ndogo iko pale kwa mboga, bado kanjo anataka, we unaitaka kwa KRA. Huu Mkenya unataka afanye nini? Itabidi arudi kwa ground, aface reality na asikize Wakenya.
Na wale wawakilishi ambao wako ambao wanaweza mfikia wanawasaidia kwa kilio chenu, kwa sababu unasema kwamba siwezi mfikia rais lakini nitamtumia mwakilishi wadi, siwezi kumfikia rais nitamtumia mbunge, na kupitia mbunge kwamba katika mwakilishi wadi unamtumia kupeleka hoja katika bunge la kaunti, wampeleka mbunge kuweza kutumia hoja katika bunge la kitaifa, seneta na halikadhalika. Je, wale wawakilishi walio karibu na nyinyi ambao ndio sauti zenu nyinyi?
Rashid, Gen Z waliandamana na kila mtu aliona. Na kama Gen Z walienda, I was there, hata mimi niko kati yao wenye kuandamana.
No.
Kama tuliandamana na tukasema reject the finance bill, na bado wakiwa ndani waliipitisha, hiyo ni kutuambia nini? Hawatusikizi, na hao ndio wanafaa watuwakilishe hapo ndani. Ni kusema wao ni wao na rais wao, sisi ni sisi na wananchi wetu. Kwa hivyo kuna disconnect kati ya wanasiasa na wananchi. Kama Gen Z walienda barabarani na bado walifanya zile vitu tulikataa, ni kumaanisha hatuelewani.
Naam. Na unachukuliaje ukisema kwamba kuna tofauti kati ya aliyechaguliwa na aliyemchagua, na atakana kuweza kumsikiza mwenzake zaidi? Ni sawa aliyechaguliwa amsikize aliyemchagua? Mbona nyinyi mliochagua mwalalamika kwamba mliowachagua wasikize?
Sisi ndo tumewaweka hapo, lakini manake sahii wao wanafeel wao ndio boss wetu.
Na mbona hawasikize? Maanake nyinyi ndio mabosi wao.
Wakishaingia kwa hiyo kiti, hata Ruto alituambia alipomaliza kuapishwa, alisema nikiweka Biblia chini mambo itabadilika, na ni kweli imebadilika.
Naam.
Hiyo ni kitu moja aliweka promise. Alipomaliza speech yake tu hivi alisema, na nikiweka Biblia chini mambo itabadilika, na imebadilika. Ile kitu yote alisema imekuwa story ya jaba.
Shaka mtazamaji, nafikiri ni kilio cha haki. Naona hapa ndugu zangu wananiangalia, watu wa jua kali, kilimo, sekta ya uchukuzi, wajenzi. Rais anaombwa asitumie miujiza, lakini asikilize hawa wa Kenya. Nasema wataki chochote kile. Rudi mwenyewe, wacha kutumana watu, sikiliza wananchi, alafu kubali kwamba hali ni mbaya. Ameweza kuzungumza Fatuma neno zuri, anasema kwamba hatua moja mtu kubadilisha jambo ni kukubali kwamba hali ni mbaya. Usipokubali basi huwezi rekebisha jambo. Na tuna imani kwamba rais ni msikivu, sivyo? Tawajibika? Watazamaji wote wanakataa, lakini tarudi na mengi baada ya muda usio kwa mrefu.